Sasa hizi
Sikanumba, si mwenyewe umenunua China kwa kuletewa kwa mafungu. Acha basi. Si wenyewe tuna simu tumeziacha. Kitengo chetu cha GNM Cargo, wewe mtu wa mwisho kwenye ulinzi.
sasa,
Tuendelee na bosi.
habari za saizi,
Jamani, habarini za saizi.
msikasirike sana.
Haya, msikilizeni ndio bosi wetu. Habarini za saizi, waandishi wa habari wote. Jamani, mnakunywa chai ya rangi mnashindwa kuwa wachangamfu. Haya, karibuni sana waandishi wa habari kwenye kampuni yetu pendwa kabisa GNM Cargo, jabali la bahari.
Haya,
Endelea kiongozi.
tunashukuru wote kwa ujio wenu, lakini kama tulivyotanguliza, tunaomba radhi kwa yote yaliyotokea. Tunashukuru kwa ujio wenu, tunashukuru kwa kujumuika nasi. Tunajua mmeacha kazi zenu, mmeacha mambo mengi, lakini Mungu wa rehema ametusaidia wote tumekutana hapa, na sisi tunawakaribisha sana katika press yetu hii. Kwa majina naitwa Brigita Michael Mbano, mimi ni meneja masoko wa GNM Cargo, nikiwa nimeambatana na wenzangu, nikianzia na upande wangu wa kushoto kule anaitwa Amini Mahava, lakini upande wangu wa kulia niko na Eda. Na leo shughuli yetu rasmi ambayo imetuleta hapa ni kuweza kumtambulisha rasmi Bwana Doto Magari kwamba ni balozi wetu wa kampuni yetu ya usafirishaji wa mizigo GNM Cargo, kampuni ambayo inajihusisha kusafirisha mizigo kutoka China kuja Tanzania. Tumekuwa tukifanya kazi hapo nyuma na Doto Magari, lakini tumevutiwa na utendaji wake wa kazi.
Kwa kweli mimi ni mfanyabiashara na China hakunaga sijui vitisho vyovyote.
Zaidi ya lugha.
Watu wanaendelea na biashara zao, watu wanakuja kwenye makampuni yetu GNM Cargo, na changamoto hakuna niliyoipata sana, nilipata upendo. Wengi walikuja kwenye kampuni yangu kuja kutuma mizigo. Hawajaamini kama kweli Doto Magari leo kawa balozi wa hii kampuni tunavyomfollow. Basi huyu anaongopa sio China siku koja, huyu ni muongo mnafiki. Lugha kama kawaida tu, Wachina wote wanajua, mshamba, mjinga wote wanajua. Zoba huyo, huyo tapeli, Wachina wanajua. Kwa hiyo hamna lugha inayoshinda. Naenda nao huyo mshamba. Mchina hadi anajua chenchi yake, usimdhulumu.
Ni hao, ni hao, ni hao.
Mengi hiyo hiyo hiyo. Oh. Una akili wewe, elimu dunia. Na kilichotufanya mpaka tukusanyike hapa kuitambulisha kampuni yetu kubwa GNM Cargo na kutambulishwa mimi kuwa ni balozi wa hii kampuni na mengine na kadhalika yanayofuata. Cha kwanza kabisa tunaipongeza kampuni yetu kubwa kwa kudumu ndani takriban miaka 17 kwa kusafirisha mizigo ndani ya nje ya nchi. Sawa, Kenya, East Africa nzima, Uganda, Ulaya, wapi wapi. Nadhani mnatambua wote GNM Cargo inashughulika na nini? Kusafirisha mizigo. Mbali ya hapo, GNM Cargo mpaka ikaitwa GNM Cargo kwa sisi tuliokuwepo hapa na China. Sawa bwana, upendo wetu mpaka wateja wanaipenda hii kampuni. Sawa bwana, dhamira yetu ya kumthamini mteja mpaka mteja kwetu tunamuita mfalme. Akishafika kwenye kampuni yetu, sawa bwana, anapewa mahudhurio yote ya kampuni, mzigo unaagizwa vipi, sawa bwana, kama yeye atakwenda au yeye atabaki, sawa bwana, kampuni yote tunamaliza sisi. Kuna wateja wengine wanaweza wakaja kwenye kampuni wanasema mimi nataka kuagiza, sijui unanielewa. Kwa hiyo ndo wanakuja kwenye kampuni yetu, sawa bwana, tunasaini nao mkataba, wanatoa dola zao pale, tunawaagizia mizigo, na mizigo ndani siku 24 tu ishafika. Na mwingine anaotaka kwenda, tuna utaratibu katika kampuni yetu GNM Cargo, tunamsafirisha wenyewe hapa kwa nauli yake kila kitu, na tukifika huko tunampokea, tunamtafutia hoteli na tunampeleka masokoni. Wapi sasa? Huko China. Yaani kule ndo tuna kampuni kubwa, jopo la watu wengi, kina dada kina kaka, wapo kwa kazi hiyo tu. Kwa mteja wetu yoyote akifika anapokelewa, anapelekwa paka hotelini, na akishafika hotelini anapelekwa kwenye masoko asubuhi, anasema yeye anachokitaka, kama kapenda kununua mbao, kununua nini, kununua penseli, kalamu. Na mbali ya hapo, GNM Cargo tuna vitu vingi tunavifanya kwa kumthamini mteja. Tuna mizigo aina mbali tunabeba, kuna ile ya kupeki, kuna ile ya cargo mikubwa. Kuna mwingine anaweza akafunga container zima peke yake, kuna mwingine anaweza akachukua vifurushi furushi, tunakusanya vyote tunabeba. Mteja kwetu ni mfalme, hatubagui mzigo wowote GNM Cargo, hata iwe penseli tutakufikishia paka ulipo. Sawa. Na mengine zaidi, ukishafika Tanzania tunakushushia mzigo wako, tunakusikiza mteja unatakaje. Tuna magari yetu, sawa, ndio kama delivered yapo kama 300, tunakupelekea mzigo mteja paka dukani kwako.
Na mbali ya hapo bado tena tuna ofa nyingine, mteja tunakuthamini, tunakutangazia duka lako baada ya kupanga mizigo yako umemaliza. Tunawatambulisha watu kama ni mteja wetu wa GNM Cargo na mzigo ulikuja kupitia kampuni yetu kubwa GNM Cargo. Ndio maana GNM Cargo. Na mbali ya hapo bado kuna wateja wengine wanaweza kukwambia, bwana, nataka tukifika kule China, wewe hapo, wewe mwenye kampuni kama wewe ndio ukanitafutie mizigo. Hivi sio mnanielewa? Basi atatoka staff wetu yoyote wa kampuni ambayo yuko kule China, ataenda kuangalia vitu anavyovitaka mteja. Na mteja hapo si kama yuko kule kule China, yuko huku Tanzania, wanaelewana na simu. Bwana, nishaingia dukani, piga WhatsApp call, unataka nini? Au kama unaweza Kichina kama Doto Magari, ongea na Mchina huyu. Ndio GNM Cargo ilivyo, ujue inavyomthamini mteja. Yaani wewe uko nyumbani kwenu huku kama Buguruni, Tandale, kazi yako wewe ushatoa hela yako, ushapiga simu, asubuhi mteja wetu, mfanyakazi wetu anaenda, staff wetu akishafika dukani anakupigia. Haya, chagua kama kamera hii inafaa kuwa mwandishi wa habari, kama nini, kama nini, mtu unamuona vizuri kichogo chake inafaa hiyo. Anachukua pale analipa, huku ukiwa unaona live. Ndio GNM Cargo. Na ndio maana GNM Cargo inapendwa na watu wote ulimwenguni, ndani ya nchi na ndani ya nchi.
Ndani na nje ya nchi.
Ndani ya nje ya nchi. Sasa wasomi ndio wanarekebisha. Eti Mr. Kanumba.
No.
Hebu ongea basi neno mali matatu. Wewe unajua ndio kila kitu GNM Cargo. Jabali la bali, unakunywa kwanza maji, unapiga sana mazoezi, unanilinda vizuri.
Maji naomba sababu za watoto hatari.
Jamani, hii ndio GNM Cargo, kampuni pendwa, haibague chagui. Uwe mdogo unataka kufanya biashara zako za nje ya nchi, njoo kwenye kampuni yetu, tutakupokea, tutakupa maelekezo. Upaswi hata kwenda kule. Sisi wenyewe tutamaliza mahitaji yako unayotaka. Ni kukwambia tu malipo yake yako hivi, lipa kiasi hichi, na mzigo wako ndani ya siku 24 unakufikia. Na ndio maana GNM Cargo inazidi kusonga mbele kwa upendo huo. Nadhani hakuna makampuni yanaweza kufanya hivyo. Wengi wanapenda makampuni watu waende, lakini kuna watu huku bado wana kazi nyingi za kufanya. Kwa hiyo mtu anataka tu maelekezo na uaminifu. Uaminifu ndio huo wa GNM Cargo tuliofanya mpaka kampuni inajulikana dunia nzima. Mteja anakuwa hapa, anatoa hela zake, tunaenda kumchukulia mzigo tukiwa kama kampuni.
Sawa Doto, mimi nadhani waandishi tuwaruhusu waulize maswali.
Wanaipokea ikiwa salama.
Sawa.
Nadhani kutakuwa na maswali kadhaa.
Tunapokuwa kwenye masoko tunakupigia, ndio hiyo unaotaka wewe, WhatsApp call. Bwana, tuko masokoni. Ongea na Mchina huyo hapa. Ndio tunarudi tena kule kule. Chagua unachotaka, tunakuchukulia, tunafunga, unaona. Kwa hiyo unaosema wewe ni wale watu wababaifu, ni matapeli, na hao wapo kwenye makampuni au ni vishoka mitandaoni online. Sijui mnanielewa jamani? Ina maana mimi unifuata kwenye kampuni yangu, lazima kitu chako kitafika kwa wasaa, kwa wakati, kiuaminifu. Tayari pale kamera zimekuona umekuja ofisini. Kwa
Kuna swali lingine kule.
Mimi nataka kufahamu jambo moja, na hisi umeeleza vizuri Bwana Doto.
sasa
Sasa mzigo ndio umekuja. Nyie labda mnawasiliana na mteja anakuja kukaa labda bandarini kusubiri mzigo, au nyie baada ya mzigo kufika mnawasiliana na mteja mnausafirisha mzigo mnaupelekea alipo.
mjomba.
Nataka kujua utaratibu wa mteja.
Yaani
Si mmemletea mzigo, amefika bandarini, labda yuko mkoani au yuko Dar es Salaam sehemu za pembeni. Nyie mnaupeleka mzigo au yeye anakuja kuufuata bandarini?
Tunawasiliana na mteja na
Umeuliza swala zuri sana. Tunawasiliana naye mteja. Uko tayari kuja katika ofisi ukague, au unatuamini kama ulivyotuamini, tuupakize kwenye gari, tunakusikiza delivery yako kwenye ndege au uletwe na basi gani hivyo. Na kama unaweza kutuamini mpaka watuachia sisi tukakuchukulia mzigo, basi tuamini na hapa tunakufikishia nyumbani kwako kama kawaida. Chochote utatuambia, mawasiliano yapo, na nadhani hakuna chochote kitachotokea.
Doto, la kuongezea hapo, wewe umeenda China, umepata experience, ilikuwa ni mara yako ya kwanza. Mimi nilifikiri kwa sababu ndo unaenda tena, si ndio? Sasa before ya kwenda, ungetueleza kidogo changamoto ulizokutana nazo.
Wewe hapo ulipofikia kuna mtu alikuwa anapataka ashike mic tu, wakati wewe upate chochote. Kwa hivyo vitu vipo. So wanaangalia uchangamfu wa mtu. Unajua kwenye makampuni wanaangalia uchangamfu wa mtu na uwaledi wa mtu. Sawa bwana. Sawa, wewe unaweza ukanibania mimi una uwaledi, una watu wanakufuatilia. Hivyo. Watazamaji, jamani, nyie mnaotazama kampuni yetu kubwa GNM Cargo, tuna matawi mikoa yote. Fika ofisi zetu za Msimbazi, tutakupa utaratibu. Kwa wale waliokuwa mikoani mnataka kuagiza mzigo kupitia kampuni yangu ya GNM Cargo kupitia balozi wenu Doto Magari, wala msiofu, namba za simu zipo, mnafikishwa ofisini, tutapata utaratibu, wala muhangaiki kwenda jela, maana ndio kona jela ile, ndio ofisi zetu zipo, sawa. Ukitaka kutupata zaidi tu follow account yetu GNM Cargo.
Na ndio tuliobakia dunia nzima waaminifu wa kuleta cargo ndani ya nje ya nchi. Kisimu cha nani hicho mkurugenzi? Wewe Kanumba, zima simu bwana. Sio, mnaelewa jamani? Kwa hiyo mje kwa wingi wateja wetu, tuna kila kitu kwenye GNM Cargo yetu, tuna upendo wote. Usiogope kuja kuchukua maelekezo. Mteja anayetaka kukutana na sisi, kuungana na sisi, njoo, namba za simu hizo tu follow. Ogopa matapeli tu. Fika paka ofisini zetu.